Bwana Yesu asifiwe zaidi. Ni mchana ulio mwema ama ni jioni iliyo njema, kwa sababu yake Kristo ndiposa tunaweza kusanyika kwa ajili ya habari zake njema. Popote Yesu alipotembea, alitembea akiyatenda makuu jinsi Baba yake alivyokuwa amemtuma na jinsi Baba yake alivyokuwa amemwandaa. Na hizi habari akasema ya kwamba kwa wanafunzi wake, wakati mtu umeokoka, umemkubali Yesu Kristo, jua ya kwamba kuanzia siku wewe umekuwa kama mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ndiposa ukasikia jina ambalo linasema ya kwamba wewe ni disciple. Wakati wewe ni disciple, ni kuaminika ya kwamba umemkubali Kristo na uko tayari kumwamini na kumfuata na kufuatana na mafundisho yake jinsi ambavyo amekusudia. Na ndiposa akawaambia, nendeni katika miji na vijiji kwa ajili ya habari njema. Na ndiposa siku ya leo katika soko hili la City Park, Mungu ametuwezesha mimi na wewe, sio kwa jambo lingine, lakini kwa habari njema. Habari za Kristo hazina ukabila, hazina dini. Kwa hivyo usihangaike ametoka dini gani, ametoka kanisa gani, ametumwa na nani, yeye anafanyia nani. Ni Kristo anayeniwezesha. Mambo ya pastor na bishop na reverend achana nayo. Kubaliana na habari za Kristo, kwa sababu kwa hizi habari ukishaziamini, basi jinsi ambavyo umeamini nasi na kutendekea. Yesu mwenyewe akasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli, na kila tawi lisilozaa matunda ndani mwake litakatwa na kutemwa nje. Akasema nasi tukae, neno lake likae ndani mwetu, nasi ndani mwake, basi itakuwa ni sawa, na hakuna lolote tutakaloweza kulitenda bila yeye. Matunda yako ni aina gani, Mkristo? Ama wewe ni tawi ambalo linafaa likatemwe katika moto? Mambo gani ambayo umeyafanya kwa mawazo yako kama mwanadamu tu, ili hali ametuonya kwamba hakuna chochote tunaweza kukifanya bila yeye kufahamu, bila kumshirikisha yeye. Anake akatuambia kila mipango na shughuli tulizo nazo tukazikabidhi kwake na mapenzi yake yakatimie. Lakini watu wanapofanya vitu bila kumshirikisha na kumtumainia, wanarudi wanasema ni mapenzi ya Mungu, lakini sio mapenzi ya Mungu, bali ni mapenzi aliyemwasi tangia mwanzo, Shetani. Sasa wakati unamkiri huyu Yesu Kristo, umemwamini, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfuasi wa Kristo, ndiposa utakaposikia habari za Yesu mahali popote huko, hautaanza kunung'unika, hautaanza kulalamika ndani ya moyo wako, lakini unakuwa tayari, manake unamfahamu, unafahamu habari zake. Lakini siku ya leo watu wameaibikia habari za Kristo, lakini rais angelikuja, watu wangelikuwa wamejifunga vibwebwe, wameandaa nyimbo za kumtukuza mwanadamu mwenzao. Hiyo ingelikuwa rahisi. Gavana angelikuja, mbunge angelikuja, hapo watu wako sawa, kwa sababu mwishowe wanajua ya kwamba kuna kitu gavana ataacha, kuna kitu rais ataacha nyuma, watu tukapokee, ili hali wako kwa Kristo. Wameaibikia haya maneno, habari njema za Kristo. Lakini wakati ulipompokea, anakungojea ukaleta matunda, ukawe mtu wa kuzaa matunda. Siku moja Yesu akawa anatembea na wanafunzi wake, akasikia njaa imemushika, na alipotazama ule muti akausongelea, akakuta huu muti hauna matunda, na akaamua ya kwamba tangia hiyo saa akaulaani huo muti. Ilipofika kesho yake, muti ukapatikana umekauka. Wanafunzi wakashangaa na wakashtuka.
Hivyo hata siku ya leo watu walikataa habari za Kristo. Watu matunda ya wokovu hayako ndani mwao, matendo ya kidunia yamejaa, kama ni uzinzi, kama ni ukora, kama ni ujambazi, kama ni ufisadi umejaa. Lakini siku ya kuabudu utawakuta kwamba wanasema wanamtaka huyu Kristo. Haya ndiyo matunda ambayo huyu Yesu uliyempokea aliweka ndani mwako. Lakini pia ikafika mahali, kafika kwa mti mwingine, lakini wakasema huu mti wataupalilia ili baadaye ukazae matunda. Siku ya leo tumekuja kukupalilia na kukupatia muda ili ukageuke ukapate kuwa na matunda tena. Usikangoje jinsi huu mti mwingine ulipo laaniwa ukakauka. Ndiposa yeye akasema ya kwamba njia zake na mawazo yake sio ya kama ya mwanadamu. Manake mti wa pili haukulaaniwa ukakauka, lakini wakasema wataupalilia, watauwekea mbolea ili ukapate kuzaa matunda. Na wewe ni kukubali, wakati unakubali kupaliliwa na kuwekewa mbolea ni kutubu na kumrudia Kristo, ili matunda ya kiroho yakaonekane ndani mwako. Matendo ya kimwili achana nayo. Lakini imekuwa ni shida kwa sababu wakora walikuja kwa Injili, majambazi wakaingia kwa Injili. Unajua majambazi sio wale wanavunja tu vibanda vya wamama peke yake, hapana. Majambazi sio wale wanapora vibeti vya watu, hapana. Majambazi sio wale wakungoja tu watu kwa barabara, hapana. Hata siku hizi leo wako katika majumba ya kuabudu. Ndiposa hata saa hizi kuna mtu mahali ndani ya moyo wake aliposikia habari za Kristo akasema, hawa ni wale ambao tumezoea, ndugu, kaka, mama yangu, baba yangu, mahali ambapo huko ni habari za Yesu Kristo. Hatukuitwa tukuje tuwekee watu mizigo, tupite tukiguza vitu vya watu tukisema tunavibariki, baadaye tunawaambia leteni sadaka. Hapana, hiyo kazi hatufanyi. Wewe kubaliana na habari za Kristo na hakikisha haya matunda tunayazungumzia yako ndani mwako, hakikisha yanaonekana. Lakini hata watu utaona wameokoka, lakini hata majirani zao hawajui, kwa sababu unamfahamu. Hata umfikie umwambie Bwana Yesu asifiwe, utaona akikosa kujibu, kwa sababu anaangalia jirani atasema nini. Akijaribu kusema asifiwe zaidi, jirani atamuuliza hata kumbe wewe unakuanga umeokoka, kwa sababu matendo yake yanamhukumu mwenyewe. Watu hawako tayari. Lakini ukiuliza watu miaka ambayo wametembea kwa wokovu watakwambia, na je, katika huu wokovu Kristo akirudi saa hizi atapata nini kwako? Kwa sababu hao hao ambao wanasema wamekaa katika hiyo safari, hao hao ndio wanaoongoza makundi ya kihuni, hao hao ndio wanaoongoza mshene, hao hao ndio wanaoongoza vitu ambavyo hazileti ufalme na utukufu kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo jiulize, tangu uokoke, ni nani anafahamu ya kwamba unamjua Kristo? Ni nani ambaye amewahi pokea habari njema kutoka kwako na akaokoka? Watu wanadhani ya kwamba pasta na mareverend na mabishop na maevangelist ndio wanafaa kutangaza habari za Kristo. Mahali ambapo umeketi na jirani yako, huyu Yesu mtangazie, kwa sababu yuko ndani mwako. Hivyo ndivyo kazi ya Kristo itaweza songa, na ndiposa umeona imekuwa ni shida. Shetani amepewa sifa zaidi. Shetani amekuwa mtu wa kupea watu vitu, lakini sio Kristo. Hata wanaoongoza watu wamemwogopa shetani mwenyewe, hata wamemwendea pia wapatie vitu. Ndiposa devil worship wamejaa, Masonic wamejaa, Illuminati wamejaa, wanatawala kila kitu. Ukionekana nacho ni shida. Na hata leo hii watu ambao wako Kristo, hata kama Mungu atakuinua ukuwe na kitu mzuri, bado hata washirika watasema ya kwamba huyo sio Mungu.
Yaani wamejua siku hizi vitu vizuri ni vya shetani. Hivyo ndivyo watu ambao wameamini hawako tayari, lakini ni kwa sababu wale tulionekana tumempokea huyu Yesu tulijificha. Yeye akasema ya kwamba huwezi chukua taa inayoangaza ukaiweka chini ya meza alafu utarajie nyumba yako kuwa na mwangaza. Haiwezekani. Fahamu ya kwamba unaposema na kukiri ya kwamba huyu Yesu yuko ndani mwako, matendo na matunda yake yakaonekane, lazima ukaonekane kwa mazao yako. Lakini wokovu wa leo ni sawasawa na mti ambao unasikianga watu wakisema, unaweza chukua mti wa maembe ukachukua machungwa ukaekelea juu, na huo mti ukazaa machungwa. Ndivyo Ukristo wa leo huko, kwa sababu mizizi ya watu haijang'olewa wakatengenezwa mzuri, lakini wamekalia tu juu, kwa maana unaweza ukaong'oa dakika yoyote. Lakini mtu aliyeweka mizizi kwa Kristo hawezi akatingizika hata kidogo. Kristo hatutamwabudu tukiogopaogopa, hatutamwabudu tukiaibika aibika, hapana, kwa sababu nikishamwamini na nimekumkubali, lazima nikajua ya kwamba anaponena nami na anaponifundisha, mafundisho ya Yesu Kristo sio ya watu kuingia kwa majumba na kufundishana jinsi watakavyokuja kufundisha watu, hapana. Lakini kwa sababu ya serikali za dunia na falme za dunia zilimkataa Yesu kuanzia mwanzo, kuanzia Uroma, ndiposa zimekuja na mbinu na ukora na ujanja wa kufungulia watu vibanda vya kwenda kujifundisha habari za Yesu Kristo. Yaani usipopitia mahali pale, hakuna siku utakayesimama uhubiria watu. Badala ya kuangalia habari za Yesu Kristo zilizo ndani ya mtu, ni kuangalia vyeti vya mtu vinamruhusu kuhubiri, vinamruhusu kutangaza huyu Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake waliacha vyeo vyote na wakamkubali, na matunda yenyewe ya kazi walioifanya ilionekana. Watu walishuhudia, watu wakaokoka, watu wakamkubali. Lakini siku za leo watu ni kutembea tu hivyo, kusema Yesu tunamfahamu. Katika huu ufalme unaofahamu unafanya nini kuona unasonga mbele? Hakuna. Lakini utakapoona wanaotangaza habari za Kristo, unaanza kuhukumika ndani ya moyo wako, hao wamekosa kazi, hao wanalipwa na nani? Ni kwa sababu nimekuambia shetani mumempatia sifa na mumeona ya kwamba anaweza akapatia watu vitu. Siku hizi wakina Illuminati wamepewa nguvu zaidi, Masonic wamepewa nguvu zaidi, waabuduo ibilisi wamepewa vitu zaidi, na ndiposa unaona makanisa na majumba yametekwa nyara, watu hawako tayari, kwa sababu matendo ya kishetani ni kuendelea kukaa katika dhambi, sio kutubu, ni kuendelea kukaa katika dhambi. Siku hizi dhambi haikemewi, watu hawaambii habari za ukweli, lakini watu wabembelezwa tu, watu watengenezwe tu kwa ibada, watu waambiwe tu kwamba wako sawa, watu waambie tu ya kwamba leo uwepo wa Mungu umeshuka kwa ibada, ili hali hata ni uongo. Hata we mwenyewe ukiangalia hauoni kitu kinachoitwa uwepo kwa ibada. Watu wametoka tu katika ukora na ujanja na uganga wao, wameingia kwa ibada. Ni kwa sababu watu walijua ya kwamba wakiingia katika hizi ibada, kwa sababu siku hizi lazima ujulikane wewe unashiriki wapi, wewe ni wa dini gani, basi hapo utaonekana uko sawa, na unahakikisha ya kwamba umepima hiyo uniform, hiyo siku ikifika unajiwekea, basi hapo ni sawa. Lakini hayo mavazi Kristo hatapatikana. Yeye anapokuita anachunguza ndani ya moyo wako, anahitaji nafsi yako. Yeye akasema ya kwamba yuko mlangoni anabisha, na kila aliye tayari akafungue mlango. Sio mlango wa nyumba, ni roho yako kuitengeneza kuwa wazi, na ukamkaribisha huyu Yesu akaingia akakae ndani. Yeye amesema ya kwamba tukaacha neno lake likakae ndani mwetu, nasi tukakae ndani mwake.
Lakini moyo wako, vitu ambavyo umejaza ndani ni vya ajabu. Vitu ambavyo viko ndani ya moyo wako vinavyotoka ni vya ajabu. Kama ni wivu, wewe ni namba moja. Kama ni chuki, wewe ni namba moja. Kama ni hasira, wewe ni namba moja. Hata kwa biashara haupendani na jirani. Siku ile ambayo hajafika unafurahi sana, unashabikia. Hata ile change tu kumsaidia hauwezi, kwa sababu unahesabu leo amepata customer wangapi, mimi sijapata yoyote. Lakini kama amejiconnect na huyu Yesu, ninatangaza utahangaika. Utaanza kutafuta wale ambao wameweka vibanda huku, mimi ni daktari wa biashara kutoka Tanzania, wewe mimi nitakuzidishia biashara. Hao ndio utaanza kutafuta. Lakini aliye kwa Kristo ukibishana naye utashindwa. Ni kwa sababu haya matunda yaliyo ndani mwako ni roho ya chuki, umejaa na wivu. Tubu roho ya wivu na roho ya chuki. Hata vibanda mnapeana kwa sababu kulingana na jirani yako ni kabila yako, lakini unasema uko kwa Kristo. Kama sio kabila yako hauwezi ukampea kibanda, hauwezi ukamwambia kuna nafasi hapa. Unaona akikuja kuuza atakushinda. Haiwezekani. Kama utamtumainia huyu Kristo, hata ukisikia kuna kitu muhimu mahali na hujiwezi kufanya, unaambia ndugu yako kuna nafasi mahali, lakini kwa sababu ya ukabila unataka ndugu yako, unataka dada yako. Yesu akasema ya kwamba ndugu na dada yangu ni waliomfahamu Yesu. Alipoambia ndugu na mama yako anakutafuta, akajua wale alio nao wanaotembea nao wanafahamu habari za Yesu. Kwa hivyo fahamu ya kwamba Kristo ukishampokea hautaenda na jamii yenu na familia yenu yote, ni kutenda jinsi anavyotaka. Kama hawatendi na kuenenda na mafundisho yake, achana nao. Lakini wakati umeokoka, ukiachana na ndugu zako, ili Mungu mwenyewe akawafundishe wale ambao wanasema wako kwa Kristo watazidi kutembea. Kama huu ndio wokovu, hauwezi ukasahau jamii yenu, hauwezi ukasahau ndugu zako. Kama hawaambatani na mafundisho ya Kristo, hatuwezi tukabebana nao. Lazima wakatubu, wakamkubali Yesu tuliyemkubali katika roho na ukweli. Kaona wale wanapenda kufanya hesabu ya kuangalia taifa, wakisema ya kwamba taifa hili Wakristo ni wengi sana. Lakini sasa nikawa najiuliza, haya matunda tunayofahamu Kristo alisema ni upendo, ni msamaha, ni uvumilivu, mbona yamekosa ndani ya watu? Siku ikifika saa hizi washaanza kujitenga na vigurupu. 2022 washaanza kupanga, mimi nitasimama na fulani, mimi naandaa fulani, mimi nitafuata fulani. Matusi imeanza kujaa, watu wameanza kujiandaa. Saa hii haujanoa panga uanze kufukuza mwenzako. Lakini hiyo siku ikifika, hata kibanda yake unakanyaga zaidi. Wewe ndio unaoongoza wengine wakavunja hiyo kibanda yako ibaki. Lakini tunasema tunaabudu. Hatuwezi kuabudu Yesu Kristo katika hii njia. Ndiposa haya matunda yanakosa. Sasa hii hakuna kitu unasikia ni ukabila. Lakini ndani ya moyo, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni giza, moyo wa mwanadamu hauwezi ueleweka. Mungu akasema moyo wa mwanadamu ni wasiri sana na huvisha. Yeye ndiye anayeweza uhukumu tu. Hivyo ndivyo watu wanavyotaka. Lakini washaanza kujipanga kwa grupu. Sasa hii washaanza kutengeneza majina. Anajua jirani yake ni wa Ujaluoni, ni wa Ukambani. Hiyo mawazo imeanza kuingia. Ni kwa sababu tumeacha shetani akatawala mawazo yetu. Mahali ambapo tunaketi hatumtazamii huyu Kristo, ni kwa sababu hatujakubali kumwabudu katika roho na kweli. Mwanamke Msamaria alipoambiwa haya, akaambia toka kwa habari za mlima, toka kwa habari za kwenda Yerusalemu. Huyu Yesu muamini na muabudu mahali popote ulipo. Hata mkiwa marafiki watatu kwa kibanda, muinueni huyu Kristo aonekane. Lakini mkitaka kujua mwenye amepita, amevaa namna gani, anakaa namna gani, hiyo ni story ya kupiga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo inakubalika rahisi sana. Fulani hakuangi mzuri, fulani amenisinya, fulani wanga ananiboo, simupendi, hiyo ni sawa. Lakini licha baada ya haya yote, faida yake ni nini? Lakini tukimwamini huyu Kristo, Tumtumainie na tujue habari zake. Basi tutakuwa kama huu muti uliokubali kupaliliwa, ukawekewa mbolea na ukarudi kuzaa matunda ya ukweli. Lakini tunapokataa, yeye akasema ya kwamba tawi hili, kwa sababu yeye ndiye mzabibu wa kweli, litakatwa na litatupwa mbali, litachomwa katika moto. So ndugu, kaka, baba, mama, hakuna haja ya kungoja hiyo siku ifike na wakati utakuwa umeisha. Watu wakasema ya kwamba kuna neema, ni vizuri. Warumi ikatuuliza swali, je, tuzidi kutenda dhambi kwa sababu kuna neema? Utajijibu. Lakini iwapo umekubaliana na Yesu Kristo na uko tayari kukaa na kujichunguza, maanake haya matunda lazima yakaonekane, lazima tukayafahamu. Petro alipomkana Kristo, waliokuwa karibu waliangalia kutembea kwa Petro na kufanya vitu kwa Petro kulimwiga Yesu Kristo. Wakamwambia hata licha ya kwamba umemkataa, lakini katika kutembea kwako na kuenenda kwako inaonekana mnakuanga pamoja. Je, wewe mtu anaweza akashuhudia? Mtu anaweza akashuhudia kitu chochote kwako kizuri? Mahali ambapo unatembea ni alama gani unaacha? Lakini siku ya leo, iwapo tutakuwa tayari kumgeukia huyu Yesu Kristo, ndiposa unaona siku za leo watu wakaonekana wameokoka, watu wakaonekana wanamjua huyu Yesu, lakini akasema ya kwamba hao watu wanakuja kwangu kwa maneno matupu tu, ili hali mawazo yao hayako kwangu. Yeye akasema tumwamini kwa akili zetu zote, kwa moyo wetu wote, na kila kitu tukaiweke kwa Kristo. Lakini tukakataa. Matendo tunayojishirikisha ndani ni ya kidunia. Ikifika ni ndoa, tunataka tujiweke kama Rihanna, Beyonce, Vera Sidika, tuonekane tunavutia, alafu tukuje tumwabudu. Watu waliomkataa Kristo wameingia kuzimu, wanaabudu shetani. Ati kwa sababu kwa media sijui ni socialite au ni namba moja, sijui wako na wafuasi. Wafuasi hawa wanawapeleka mbinguni ama ni kuzimu? Ulize watoto wa mama siku hizi, ni nani ambaye unaweza kumuiga? Hawezi akakwambia anamuiga Kristo, atakwambia ni Rihanna, ni Vera Sidika, ni Beyonce, ni Tupac, 50 Cent. Vijana siku hizi ni kutembea, malongi zimeanguka, minyororo imejaa, mapete ni 20 kwa mkono, meno wamebadilisha blue green, nywele siku hizi wameingia saluni, wameshuka kama wamama. Alafu siku ya kuabudu utaona ndio wanaocheza vyombo, ndio wanaoongoza, mpaka unashindwa tayari tuko jehanamu ama tuko katika hekalu la Mungu. Hata pasta anasema unajua, siku hizi lazima upembeleze vijana ndio wakuje kuabudu, usipowafanya hivi oh, watatoroka. Tayari wako kuzimu na unawaentertain. Hivyo ndivyo watu wanavyotaka. Lakini ninakuambia katika jina la Yesu Kristo, nikipatana na wewe ninakuambia na ninakukemea kwa hili jina, achana na ujinga katika Injili. Werevuka, mgundue huyu Yesu, matunda yakaonekane. Ukishaingia katika Kristo, vutia wengine kwa Kristo, itakuwa ni salama. Siku hizi visichana ndio vinaongoza kwaya, hata kuinua tu mkono hivi kuimba ni shida. Makwapa zote zinaonekana, vifua ndio hivyo wamekaza, ni kama mpira yenye imewekwa pressure inataka kupasuka. Unavutia nani? Injili ya Kristo hatuwezi tukafanya hivi, matendo yameosha kwa madhabahu ya Mungu. Alafu wanajiwekea macho nne, sasa wanaonekana wamefika. Hata wanaoongoza hizo kwaya pia nao wamekuwa wametengeneza hao pia kuwa waimbaji ni wa kwaya na pia ni wake zao. Umeona hata wakipigana katika makundi ya makwaya wakichukiana, Kwa sababu haumhubiri Kristo. Matendo ya kidunia ndiyo yaliyowapeleka. Tamaa za kimwili ndizo zinazowaongoza katika ibada. Ndiposa unaona dunia unaipata katika kanisa. Kanisa na dunia hauwezi ukatofautisha. Hata siku hizi wazazi waliompokea Kristo, familia pia inafaa iashirie Kristo. Yeye akasema ushirika wa kwanza ni wa nyumba yako. Unaanza na wewe nyumbani mwako. Lakini siku hizi hata ni wazazi na watoto wao wasichana na watoto wao wa kiume, hauwezi ukatofautisha. Siku hizi vinyasa vimekuja dunia hii, wasichana wadogo wamevaa vinyasa vinakaa kitu kingine. Alafu siku hizi watu wamewadanganya, ukishavaa kakinyasa namna hii unaongeza ka stocking kingine kanapita hivi, basi uko sawa. Na zinauzwa tena, anakuambia hiyo ndio nataka. Mzazi unatoa fedha unampatia anunue, ati hautaki kukwaza mtoto. Andiko likasema tuwalee watoto katika njia ya Kristo, na ukishakuwa wakubwa hawataipotoka. Siku hizi hata ni wamama wazima, kaskati kamefika hapa, hiyo stocking amevaa, anategua tu akienda, anaona ako sawa. Alafu akiingia kwa ibada, hao ndio wanaokuja kama wamechelewa, wanakuja wakiinterrupt wengine na viatu za juu kwa sakafu, paka paka paka. Watu wanasikiza neno kwa sababu we ni mtu wa shetani tayari umeanza kuvuta watu mawazo, umekuja na intention mbaya. Na ndiposa unaona hata wachungaji wengine wakianguka, washirika wamewafanya waanguke, lakini baadaye wataanza kulalamika. Kwa hivyo fahamu matunda ya Kristo unayo katika safari ya wokovu. Tunda linalojulikana upendo. Upendo huu ni upendo ambao ni wa hakika wa Kristo ama hapana? Uvumilivu ulio nao ni wa Kristo ama ni hapana? Haya matunda yote yameandikwa katika maandiko matakatifu. Enda ukajisomea Galatia 5:20 na 21, utayapata haya matunda na matendo ya kidunia. Basi wewe jichunguze na ukajiweke salama. Lakini ukingoja injili ya kukwambia kwamba we kaka kuja, we ndugu kuja, ninakutabiria, oh, ninaona watoto wako, oh, ninaona biashara yako, oh, ninaona nini, hiyo kazi hakuna. Ni kujiweka sawasawa na kutembea jinsi Mungu anavyotaka. Yeye akasema tutakapomwamini na kutumainia chochote tutakachoitisha na kwa imani, basi inakuwa ni sawa. Kwa shetani ndiko utakazo kwenda ukaanza kulishwa vitu, ukaanza kulishwa viapo, lakini baadaye utakuwa na shida. Kristo anasema tu kuwa na imani, mwamini, tubu, basi iko sawa. Lakini katika hiyo njia rahisi wengi wamekataa. Ndiposa unaona hata walioingia katika Injili siku hizi wako mbioni kujenga magorofa, wako mbioni kununua magari, na hata hawaaibiki. Wanakuja wanakuambia saa hii nimenunua ingine ambayo sasa ni mashine, hata MP hakuna mwenye anatoshea hapa. Unanunua mashine ili hali hata nyumba ya Mungu anayeabudia imekuwa nyumba ya kibanda, haitoshi. Nyumba ya kibanda. Yaani wewe umesimamisha Range Rover nje, lakini nyumba ya Mungu ukiangalia ni mabati ambayo hata paa linaanguka ndani, lakini unasema ya kwamba unamuinua huyu Mungu. Wengine wamekuja wamesema ya kwamba hata hawataki washirika maskini, wanataka washirika walio matajiri. Bado sisi tumejiketisha chini na haya matunda tunayaona wazi, tunangoja watu waendelee kutuongoza. Hapa Mungu anatufunua macho kwa maongezi yao na matamshi yao. Toroka, mtafute Mungu wa kweli. Hakuna siku Mungu atakuinua akakupea vitu akakufanya udhalilishe watu ukiwakanyaga. Hapana, haiwezekani, unless ni shetani. Kwa hivyo geuka, kuwa na Matendo ya Kikristo, achana na mambo ya kidunia. Dhambi ni mingi, matendo ya kidunia ni mingi, yote tunayafahamu na tunayajua, manake ni mitindo ya kila siku, kila dakika katika maisha yetu. Kwa hivyo wewe ni kufanya maamuzi. Ukitaka kuwa kama huu mti uliolaaniwa ukakauka, uamuzi ni wako. Na ukitaka kuwa kama huu mti ambao ulipaliliwa ukaongezewa mbolea ili ukazae matunda ya Kikristo, pia uamuzi ni wako. Lakini nikuja nikuambie, nitolee dhabihu, nikusimamishie biashara, jiunganishe na mimi kwa madhabahu yangu, tuma paybill number ndio hii hapa, M-Pesa ndio hii. Hiyo itakuwa ni shida, sikusaidii. Yesu hakunituma katika hiyo kazi. Enda ukawaambie ukweli. Wakiuamini ni sawa, watakao ugairi bae pia itakuwa ni shauri yao. Lakini nikikosa kukuambia ukweli, shida itakapotokea yeye mwenyewe atanihukumu, kwa sababu anaponituma ni lazima nikanena jinsi anavyotaka. Lakini watu wakakuja wakafanya ibada, wako kwa Kristo na wanataka wamfundishe. Lini wewe ukapeleka mtoto wako shuleni, tena mtoto akaanza kufundisha mwalimu wake? Haiwezekani kwa macho ya kidunia. Sasa kwa Mungu ndiposa itawezekana. Kwa hivyo hiyo machache ambayo umesikia, wewe ni kumtumainia Kristo na kumwamini. Sijakuja na kalenda uende weke kwa nyumba usipatikane na mapepo, nikusaidie kifagio, nikupatie chumvi uweke kwa maji ukikunywa, nikupatie mafuta ujipake, ndio jirani yako asiwe amekubebea uchawi. Hapana, hiyo haitakusaidia. Amini katika Kristo, soma neno lake alikae ndani mwako na yeye na wewe ukae ndani mwake, itakuwa ni salama. Wacha tukaamini. Baba, tunasema ni asante kwa ukuu wako, ni asante kwa kibali chako, ni asante kwa wema na fadhili zako, kwa kila kiumbe ambacho kimesikia habari zako Baba na kimesadiki ndani ya moyo, unaweza unatenda, na kiko tayari kugeuka. Kifanye kama huu mti ulioachilia ukapaliliwa na ukaweka mbolea ukazidi kunawiri, matunda yakaonekane. Na ni hiyo neema unayoachilia siku ya leo, na waliogairi Baba, wewe fuatilia na wacha mapenzi yako yakatimie jinsi ikupendezavyo. Tunaomba tukiamini katika jina la Mwana Yesu Kristo aliye hai, amen.